Niko na Niffer, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala ya fashion. Bana Niffer, mambo vipi?
Poa, mzima.
Kama kawaida.
Kama dawa.
Katika vitu ambavyo unavifahamu kutoka kwako, kwanza ni bonge la presenter.
Ndio.
Kweli hapo?
Yeah.
Nataka nifungulie kipindi hapo leo. Kipindi cha mapishi.
Cha mapishi?
Yeah, kipindi cha mapishi. Ukitoa kipindi cha masuala ya mavazi.
Hello, mambo vipi watoto wa nguvu ambao mnatufuatilia kila siku katika TV yako pendwa ya KIJE TV. Kama mnavyofahamu, KIJE TV hatuna mchezo kabisa, hasa linapokuja swala zima la mapishi. Mapishi ni kitu ambacho unapaswa uwe unakifahamu wewe kama binti, ila hata kama ni mwanaume upo nyumbani unampenda mke wako na ungependa aweze kufurahia zaidi penzi, basi hakikisha unamridhisha hasa unapokuja upande wa jiko. Leo tutakuwa na mapishi mazuri sana, lakini ya mahadhi ya tofauti na Kitanzania. Unataka kufahamu ni mapishi gani? Usitoke, kaa na sisi mpaka wakati utakapofika uweze kuona kuanzia ukaangaji wa kitunguu mpaka upakuaji wa chakula.
Eh, bwana hatari sana. Huyo ni Niffer bwana, ni dada ambaye anavisha sana wasanii. Bwana hivi Niffer, hivi kwa nini usiwe presenter bwana? Ukaachana masuala ya kuvisha wasanii?
Siwezi kuacha.
Kwa sababu gani?
Siwezi kwa sababu napenda kuwa presenter, lakini pia napenda kuwavalisha watu, sio wasanii. Yaani unajua ile imetokea kwa sababu maybe kumekuwa na wimbi kubwa la watu maarufu kuvaa dukani kwangu, lakini mimi namvalisha kila mtu. Haijalishi ni msanii, sio msanii, kwa usiseme kuwavalisha wasanii, sema kuwavalisha watu, kwa sababu kila mtu anavaa dukani kwangu. Yeah.
Ah, okay. Zamani bwana nishai kusikia story kwamba ulikuwa mama ntilie. Hebu tuzungumzie kidogo. Kwa nini ulikuwa mama ntilie? Ni zile mbanga mbanga zote mpaka kuja kwa mama ntilie ilikuwaje?
Niliamua kuwa mama ntilie kwa sababu niliona ndo kazi sahihi ambayo ningeweza kufanya kwa muda ule ambao ni halali na ambao nilikuwa comfortable nayo, na bado ndo kitu ambacho mimi nakifahamu kukifanya vizuri, kupika. Kwa hiyo nikaona okay, kwa sababu sasa hivi maisha yangu ni magumu na bado nasubiri matokeo, kwa kitu ambacho naweza kukifanya ni kupika chakula. Na ni kazi ambayo hata kama baadhi ya watu wanaweza wakawa wanaona sasa mama ntilie vipi tena, lakini kwangu mimi fresh kabisa. Yeah.
Kwa ukahama kwenye mama ntilie ukahamia kwenye masuala ya kuvaisha watu mbalimbali. Hizi ndoto zile maji maji hapa kati. Ukaona bwana mimi naenda kupika, basi ngoja niingie kwenye masuala ya stylish.
Kupika ni sio kama ni ndoto ambayo labda nimeiacha. Lazima nitaiendeleza upya. Umeona? Kwa sababu mimi matokeo yalivyotoka niliamua kwenda chuo. Nilikuwa na uwezo pia wa kukataa, lakini niliamua kwenda chuo. Kwa unapokuwa chuo, yaani muda mwingi sana inabidi uwe darasani nini nini. Kwa hiyo huwezi ukasimamia biashara ya chakula vile unavyotakiwa. Chakula ni tofauti na nguo. Nguo unaweza ukachagua nguo kali ukaweka dukani. Mtu akafika hata kama wewe haupo akachagua na, lakini chakula inabidi upike wewe, ukipakue kwa usafi wewe, uwe na ile customer care, yani mtu akuone wewe ndo ashawishike kwamba okay, huyu mtu anafanya kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sio kama nilihamisha ndoto, ni kwamba nilistop kulingana na muda. Ila muda nitakapokuwa nimemaliza masomo yangu ya chuo na nini, chakula kitakuwepo na itakuwepo bonge moja la restaurant ya chakula kizuri.
Ah, noma sana. Hivi kwenye masuala yako ya stylish tunazungumzia hapa. Mpaka hivi sasa Niffer kavalisha wasanii wangapi?
Being honest, nimevalisha wasanii wengi sana. Wengi. Yeah.
Nataka nitajie at least hata watano hivi ambao umevalisha mpaka hivi sasa.
Wasanii watano ambao nimewavalisha na ninajivunia kuwavalisha: Nandy, Mbosso, wako wengi, nadhani kwa Tesi, yani hivyo.
Watu wengi wanafahamu kama wewe ni stylish ama official designer wa Nandy. Wewe na Nandy mlikutana wapi?
Kwanza naomba nianzie hapo, labda ni kidogo niwakosoe watu kwa sababu sio kitu kibaya, lakini watu wengi wameniaddress hivyo, designer wa Nandy, designer wa Nandy, labda kwa sababu nilimkuta anavaa kwa style tofauti na mimi nikamletea style yangu, akaipenda, akaipokea na watu wameipokea, akaonekana ni mtu tofauti. Ndio maana watu wakadiriki kunipa jina la designer wa Nandy. Nawashukuru kwa hilo jina, na maybe inshallah Mungu angekuwa anaweza ningekuwa signed kama official designer wake, ingekuwa ni vizuri. Unasema unavyosema designer wa Nandy, kuna watu wanaweza wakaona yule si wa Nandy. Kwa hiyo mtu akaona mimi sitaki tena ku. Lakini mimi namvalisha kila mtu. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo yani.
Kwa ni Nandy ulikutana naye wapi? Of course nataka kujua ile kitu.
Nandy alinipigia simu. I remember it was Jumapili, kanipigia simu na nini, alikuwa anataka nguo, nikampelekea. Yani hivyo alinipigia tu simu kwa Jumapili, nikampelekea nguo akapenda. Kwa hiyo since then tukawa tunaendelea kufanya kazi.
Ile nguo ambayo ulikuwa umemvalisha Nandy bwana, watu wengi walicomment vibaya. Kama nakumbuka ilikuwa ni kama ni beli sijui ni nguo aina gani, lakini nishasahau, ilikuwa ni kama ya Nike.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wakacomment, afu nikaona picha nyingi ambazo watu wamefananisha ile nguo ambayo kavaa Nandy na watu wakapiga promo sana ya biashara zao.
Yeah. Yeah.
Hii Nandy alipokea vipi hili jambo?
Being honest, Nandy namkubali kwa sababu ni mtu ambaye she's not fake.
Yaani ni mtu ambaye akiona kitu akaona sio sahihi atakwambia. Nandy ile nguo nilivyompelekea, unajua kuna ile mtu unakuwa na kiwewe, ndio mtu amekutafuta mara ya kwanza, nataka nguo fulani. Yaani yeye alipoint direct kwamba mimi nataka nguo fulani. Kwa sababu niko bado sijajua ni mtu aina gani, unaweza kumwambia hii nguo mbona loko sana, akamwambia inakuhusu. Umeona? Lakini mimi alivyoniambia nataka nguo fulani, nikampelekea ile nguo, akapiga picha, alipendeza. Lakini ni kwamba ile nguo ilikuwa tayari imeshakuwa common. Kwa hiyo watu wakawa wanaifanyia promotions. Yaani ukiingia tu kwenye page za udaku promotion nini, kila mtu amepost, huyu anauza 23,000, huyu 25. Kwa hiyo na baadhi ya watu wake wa karibu wakawa wanamtumia, "Ah, vipi mbona nguo yako hivi na hivi na hivi?" Akiniambia, "Niffer, umeniletea nguo lakini nimeona watu wengi wamerepost na nini na nini." Mimi nikajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo nikasema sasa, kwa wakati ambao mimi nitakuwa karibu na huyu mwanadada, watazitafuta nguo zake na hawatozipata. That's what I did. Yeah.
Kwa Nandy alivyokuachana ukweli, wewe binafsi ulipokeaje jambo? Da, bwana msanii mkubwa kama kanichana ukweli bwana. Hebu kujisikia mnyonge kwa sababu da Nandy sijui atakuwa kagairisha mimi tena nimvishe nguo.
Kiukweli nilijisikia vizuri sana kwa sababu siku zote mtu ambaye hakuambii ukweli na maana hataki tena kufanya kazi na wewe. Lakini yule alidiriki kuniambia ukweli kwa sababu alikuwa anatamani niendelee kufanya naye kazi. Nandy maybe aliona kwamba huyu mtu anafahamu namna ya uvaaji, namna ya kupangilia nguo. Yaani aliona kuna kitu ndani yangu. Ndio maana akasema ngoja tu nimwambie ukweli ili next time akitaka kufanya kitu kwa ajili yangu afanye kitu ambacho ni exclusive.
Okay. Umeniambia umevalisha wasanii wengi sana na tunafahamu biashara bwana, matangazo siku zote ipo hivyo.
Yeah.
Wasanii ambao hawakutagi ama hawakumention, hii kwako unaichukuliaje hili jambo?
Ngoja niseme kitu kimoja. Mtu anapokuja dukani kwako anatoa pesa, hachukui nguo bure. Kukutag, kukumention ni uamuzi na yani na ule ukaribu labda unaweza ukawa nao kwa mtu. Unaelewa? Kama mtu anaweza kawa sio rafiki, na hii sio tu kwa wasanii, wako watu wengi sana wa kawaida ambao wakivaa ni anawaka. Yaani ukiangalia picha unasema hii kweli pisi, unaelewa?
Hisi ya kwenda kama wewe vile.
Pisi ya kwenda, umeona ehe. Lakini akivaa nguo hakutagi. Ni sawa kwa sababu what you're looking for, unachotafuta mwisho wa siku ni pesa. Na pesa yako amekupa. Kwa hiyo swala la kwamba haja nitage sijui nini, no need. Yaani kwanza unakuwa kama ulimbukeni au shamba wa mastaa. Yeah. Kwa hiyo mtu akishavaa nguo yako, unachopaswa kujivunia wewe ni kwamba amechukua nguo dukani kwangu amevaa na amependeza. Watu wameona kwamba huyu mtu kweli kafanya nini? Kapendeza. Lakini sio yani ni ushamba.
Nitajie tofauti kati ya wasanii wengine na Nandy toka kufanya nao kazi ambao umeiona.
Na Nandy.
Tofauti ya wasanii wengine ambao umevalisha na Nandy, tofauti zao zipo wapi? Kwa kila kitu nataka kuzungumzia, labda kimalipo, labda kila kitu nataka kuzungumzia pale, nataka Watanzania wasikie.
Kwa malipo namshukuru Mungu, wasanii wengi ambao nafanya nao kazi wananilipa vizuri. Hakuna yani mtu ambaye labda anaweza sema nachukua nitakuletea kesho. Kwangu mimi hiyo sija experience. Lakini nikisema utofauti wa Nandy na wasanii wengine, Nandy ananisikiliza zaidi kwenye upande wa mavazi. Kwa sababu anaamini mimi nafahamu yeye akivaa nini atapendeza. Kwa mara nyingi tunashauriana. Tena utofauti wa Nandy kidogo anaweza kawa ni mbishi. Kuna wakati ni mbishi hasa kwenye swala la viatu. Yaani Nandy hukujua anaweza kukuachia, lakini kwenye viatu kama nakwambia Niffer, unajua hivi, au kamwambia Nandy hii nguo fulani hii nywele haitoenda. Hapana, tuweke bambucha, yaani unajua zile.
Kwa hiyo Nandy tofauti yake ni mbishi sana.
Yaani mbichi, I mean, ni mbishi. Okay, crap. Ni mbishi, lakini pia ni mtu ambaye ana utani sana.
Yeah.
Yaani she is very funny, very charming. Yaani ukiwa naye unakuwa ujisikii kwamba mimi ni mtu tu nimekuja hapa nilete nguo niondoke. Yaani anakufanya kama wewe nimeshakabidhi mwili wangu, yani mnaongea ile kwamba hii sawa, hii hivi hivi yani.
Ni comment gani ambayo ushawahi kupokea ukitoa zile comment ambazo ulipokea mara kwanza juu ya kumvalisha Nandy? Ni comment gani ambazo ulipokea baada ya kumvalisha msanii yeyote watu wakatoa kasoro?
Nakumbuka kwenye video ya Nibakishie ilivyotoka nilipost kwa sababu mimi ndo nilivalisha Alikiba kwenye ile video. Nilivyopost kuna mtoto sijui nimuiteje, yani mtu tu aka comment pale, sisi tutaaminije kama wewe ndo umemvalisha? Umeelewa eh? Alafu mtu mwingine akasema mbona kila siku waga anavaa hivi? Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ukawa unaona mimi nimefanya kitu ni perfect. Nimefanya kitu nakiona ni kizuri, lakini mtu akakupa comment fulani ambayo inaweza ikawa na kukata, lakini kwa bahati nzuri mimi ni mtu ambaye moyo wangu sijui upoje. Yaani kisha mimi nimefanya kitu kizuri na mtu nilomfanyia akaona kweli inafaa kwangu, it's fine. Ila comment ilionikata tu ni hiyo kwamba Tutaaminije umemvalisha? Hivi mimi niko kwenye level ya kumposti mtu ambaye sijamvalisha? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa kuna watu wanaweza wakawa na kudowngrade afu.
Okay, tuzungumzie kwenye part ya kuvalisha wasanii. Changamoto ipi ambayo ushakutana nao? Sitaki changamoto za watu kutoa kasoro. Nazungumzia changamoto ya mkwanja hapa. Kuna msanii ambaye ushawahi kumvisha pa kukupa mkwanja, naye akatumia tu jina bwana, mimi kwa bwana star bwana, wewe nivishe tu. Alafu baadaye tutachekiana afa akakuzingua.
Unajua watu wengi mpaka msanii aje kwa njia hiyo, inategemea wewe mwenyewe umejiwekaje katika swala zima la utangazaji wako wa kazi na ufanyaji wako wa kazi. Ufanyaji wangu wa kazi mimi haujajiweka kama ukija wewe una status fulani nitakupa nguo bure au nitafanya hivi. Hapana. Yaani haijai kutokea msanii aje dukani ananiambie kwa sababu mimi, lakini kuna elements fulani, yani unajua, yani utofauti fulani mtu anataka akija uweke kwamba unajua mimi sio mtu wa kawaida. Mimi ni msanii bwana. Yaani dukani kuna watu hapo, unajua zile. Kama mna watu siwezi kufika, unajua eh? Lakini kuna watu kama kina Tesi, kina Glad, yani tena wale wakifika mpaka wanapiga na. Watangazaji ni kitu cha muhimu sana katika kila kitu unachokifanya. Unahitaji wanahabari ambao watafanya vitu vyako viweze kwenda viral, vizungumziwe, upate wateja, upate mashabiki. And of course, moja kati ya TV ambayo itakufanya uweze kufuatiliwa sana ni Kije TV. Hakikisha unawafollow kwenye mitandao yao ya kijamii uweze kupata updates mbalimbali. Lakini leo walikuwa na mimi hapa, the female body stylish in town, Niffer. Of course, nadhani utakuwa umeangalia ngoma mpya Nandy na Alikiba.
Na Niffer jamani.
Hello, what's up? Wait for a big thing from the African Princess versus the King of Africa, Ali Kiba.
Okay.
Yeah, man. Of course, mnyama aliyehusika katika mavazi yale ni Niffer Outfit, lakini pia wasanii mbalimbali unaona wanapendeza, wanawaka, ni kwa sababu wamefika Mwananyamala kwa Manjunju. So, hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii uweze kupata updates mbalimbali, uweze kuona unyama. Thank you so much. I hope mmesikiza interview yangu, mtaenjoy, mtafurahi and keep on being in touch na Kije TV.